Leo tulizungumza kuwa tutakuja kuzungumzia masala ya ndoto ambayo tumeita ulimwengu wa ndoto au alamu rua, alamu ruya, ulimwengu wa ndoto. Kullu wahidin minna yara athnaa naumi, kila mmoja wetu anachokiota usingizini mwake. Min almashahidi wa taharrukati fiha ma huwa tayyib wa fiha ma huwa khabith. Yapo mambo ambayo tunayaota usingizini, yapo ambayo yaliyokuwa mazuri yanatufurahisha, lakini pia yapo ambayo yaliyokuwa mabaya yanatuchukiza wala hayatufurahishi tukiyasikia au kuyakumbuka. Wa fi kila al-amrayni yastayqidhu imma ammathu al-farah wa imma atalahu al-makrub. Na katika hali zote mbili, ima mtu ataamka hali ya kuwa mtu huyu amepatwa na furaha baada ya lile aliloliona, au utamuona kanyongeka katika siku yake ikiwa amechukia kwa kile ambacho alichokiona. Lakini mambo yalivyo yako tofauti mno na vile ambavyo mtu anavyoona, kwa sababu unachokiona dhahiri yake inawezekana batin tofauti na ilivyo. Unaweza ukaona jambo ambalo dhahiri yake linaonekana ni jambo baya, jambo lenye kuchukiza, lakini undani wa kile ambacho ulichokiota, tafsiri yake au maana yake ni moja katika maana nzuri ambayo itakayokupa nafasi ya wewe kupokea bishara iliyokuwa njema. Fa inna alama ar-ru'a alamun fasih wasi' wa yajibu ala al-insani an ya'khudha birifqi nafsihi awwala. Ulimwengu wa ndoto ni ulimwengu uliokuwa mpana mno, na inatakikana kwa mwanadamu pindi anapoota ndoto basi awe mpole kwa nafsi yake, asiwe na papara na kile ambacho alichokiota, na wala asimuulize isipokuwa mjuzi wa ndoto au yule ambaye anayempenda. Anaweza asimhadithie mjuzi, lakini amhadithie yule ambaye anayempenda. Lianna hunaka naw'un min alhasad, kwa sababu katika ndoto au zile neema ambazo tunazooneshwa basi ndani yake zipo hasad. Qad yakunu fi ru'ya, huenda ikawa hasadi hiyo ukafanyiwa ndani ya ndoto ambayo uliiona. Sisi sote mashahidi, Nabii Yaqub alipoambiwa na mwanawe ya kwamba nimeota, inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamar raaituhum li sajidin, ndoto ambayo kaiota Nabii Yusuf, anamwelezea baba yake. Baba yake alimwambia nini? La taqsus ru'yaka ala ikhwatik, usihadithie ndoto yako kwa ndugu zako. Kwa hiyo ndoto hahadithiwi kila mtu, muhadithie mwenye kujua ili akupe tafsiri, au muhadithie mwenye kukupenda ili asikuhusudu kwa kile ambacho ulichokiota. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la taqussu ru'ya illa ala alimin au nasihin, usije ukaitoa ndoto yako isipokuwa kwa mtu ambaye ni alim, ana ujuzi na hizo ndoto, au ni mtu ambaye anayeweza kukupa nasaha kwa kile ambacho ulichokiota. Waru'ya sadiqa wasaliha haqqun liannaha min indillah, ndoto za ukweli ni ndoto ambazo zina haki ndani yake, kwa sababu ndoto zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arru'ya saliha min Allah, ndoto njema zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Walhulmu min ash-shaytan, na ndoto zinazoitwa ahlam, hulm, hizi zinatoka kwa shaitan. Fa idha haluma ahadukum hulman yakhafuhu, pindi mtu atakapoota ndoto ya kumtisha, hii ndoto ya shaitani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, anasema falyabsuq an yasarihi, ateme upande wake wa kushoto. Umeota ndoto, umefadhaika, umenyanyuka, baada ya kuiota ndoto hiyo, geuka upande wa kushoto, fanya kama vile unatema kitu. Tumefahamiana? Ndoto ambazo zinatokana na shaitani. Lakini akimaliza hapo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waliyata'awadh billahi min sharriha, na aseme a'udhu billahi min sharriha, Allah, najikinga na shaitani kutokana na ndoto na shari ya ndoto hii. Fa innaha la tadhurruhu, kwa sababu ndoto hiyo kamwe haitamdhuru. Abu Huraira anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema la yabqa minan nubuwati illa almubashirat. Qalu wama almubashirat? Qala arru'ya as-saliha. Mtume anasema hakukubaki katika utume jambo ambalo litakalowasaidia watu kujua baadhi ya mambo isipokuwa vitu vinavyoitwa mubashirat. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamal mubashiratu ya Rasulallah, hiyo mubashirati ni kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema arruya saliha, ndoto zilizokuwa njema. Wa maa dhalika qala alayhi salatu wassalam, idha iqtaraba az-zamanu lam takad arruya almuslimu takdhib. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pindi zama zitakapokuwa zama za mwisho, akhiru zaman, watu wanakwenda katika zama ambazo kiyama kiko karibu mno. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hazitaacha ndoto kusema uongo, ndoto zitakuwa ndoto za uongo. Hazitaacha ndoto za Muislamu kuwa ni ndoto za uongo. Wa asdaquhum ru'ya asdaquhum haditha, atakayekuwa na ndoto za ukweli ni yule ambaye atakayekuwa mkweli katika mazungumzo yake, mkweli katika mambo yake. Maana yake zama hizi tulizokuwa nazo waongo ni wengi, lakini na ndoto za uongo pia zitakuwa. Hii ni athar kutokana na wao kuwa waongo. Ndio maana katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asdaquhum ru'ya asdaquhum haditha, watu ambao watakokuwa wana ndoto za kweli katika wakati huo ni wale ambao watakokuwa wa kweli wa mazungumzo yao. Ukiwa muongo utaota vingi, lakini unavyoviota havina athari yoyote, kwa sababu ndoto yako itakuwa habaan manthura, haina faida yoyote. Lamma kanat arru'a wal ahlamu tashtaghilu ghalibiyya annas wa dhalika likauniha ayatan min ayati llah, pindi ilipokuwa kuwa ndoto inawashughulisha wengi katika watu, na hiyo inatokana kuwa ndoto ni sehemu miongoni mwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Zimekuja nasi za kisheria litubayina al-ahkama wal-adab al-mar'iyya fi taamuli ma'a ar-ru'a wal-ahlam. Zimekuja nasi za kisheria pamoja na kubainisha hukumu na adabu zenye kuchungwa katika ndoto na kuweza kuamiliana na ndoto pamoja na zile ambazo zinaitwa ahlam. Kuna vitu viwili, kuna arruya wal ahlam, arruyatu wal hulm. Kuna kitu kinaitwa arruya, arruya min Allah, ruya inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, japokuwa Kiswahili kimekuwa finyu mno. Yani ukisema arruya wal hulm kama vyote vinakaribiana kwa kutafsiri, lakini Kiarabu liko tofauti. Ruya inatokana na neno raa, ameona. Tofauti yake ni kuwa hajaona akiwa macho, lakini kaona usingizini. Na hili Halimaanishi ya kwamba mtu ambaye hana macho haoni usingizini. Anaota kama unavyoota wewe mwenye macho, japokuwa imetumika kalima au sigha ya raa, ameona, raa fil manami, inni ara fil manami, sio ahlumu. Hulmu ni kitu tofauti. Kwa hiyo zipo adabu, lakini zipo hukumu za kisheria ambazo zinazoangaliwa na kuchungwa katika ndoto tunazoziota, lakini pia ahlam ambazo wanaziota watu. Wannasu fi waqi'i al-amri ma'a hadhihi ar-ru'a wal ahlam ala thalathati aqsam. Lakini ndoto katika jambo ambalo tulilokuwa nalo watu ambao tuliokuwa nao zimegawanyika katika makundi matatu. Qismun tuamilu ma'aha bijudin wa jafaf, kuna kundi ambalo linaloamiliana na ndoto bijumudin wa jafaf, kwa kuziangalia sana, lakini pia kwa kuziacha na kuzitupilia mbali, bali ndoto hizo huzipinga kabisa, wakasema hakuna lolote. Wa qismun afrata fi taamul, na lipo kundi ambalo lililopindukia katika kuzifanyia kazi. Fa asbahat shughluhu shaghil, ikawa ndiyo jambo pekee linalowashughulisha katika maisha yao, lakini pia zikawafanya wapate tabu na kukesha usiku na usiku wakiwa wanawaza ndoto walizoziwaza, bali hufika mahala mtu akakonda kuhusiana na ndoto aliyoiota. Maana yake nini? Sijui. Inamfikirisha mpaka anakosa amani na anakosa raha ya kile ambacho kilichomtokea kukiota katika usingizi wake. Na lipo kundi ambalo baada ya kuipata ndoto yake anaamiliana nayo katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hili ndiyo kundi la kati kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyowasifu, anasema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, na kutokana na hivyo ummati wenu tumeufanya ni umma wa kati na kati. Ama ndoto zenyewe zimegawanyika katika makundi matatu. Ukiacha watu wanaoota wako katika makundi matatu, lakini ndoto zenyewe ziko katika makundi matatu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna ru'ya thalathun, hakika ya ndoto zimegawanyika katika makundi matatu. Minha ahawilun minash shaitani liyahzuna biha ibnu Adam, miongoni mwa hayo makundi matatu kuna kundi moja ni vitisho vya sheitani ili kumpa huzuni mwanadamu. Kundi la kwanza la ndoto, ndoto tunazoziota. Kundi la kwanza, ndoto unayoiota katika makundi ya ndoto, basi kuna ndoto ambayo inaitwa ahawilu shaitan liyahzuna biha ibnu Adam, ni vitisho vya sheitan ili kumtisha mwanadamu. Wa minha ma yahumu bihi rajulu fi yaqadhatihi fayarahu fi manami. Mtume anasema kundi la pili ni watu ambao kuna vitu vimewashughulisha wakati wako macho, alafu wanakwenda kuviota usiku. Tuko pamoja? Haya maneno kayazungumza Mtume kabla ya miaka 1400. Yaani wewe umeshughulika na mambo yako mchana na mawazo yako na mafikra yako, ukienda kulala ukiota hayo fikra zako, sio ndoto inayokusudiwa. Yaani hii iko katika vigawanyiko vya ndoto, lakini haitakuwa na tafsiri au maana. Umelala usiku ukaota umekabwa vitisho vya kishaitani, hii bado itakuwa ahawilu ashaitani. Kuna mtu ameota, amelala, ametembea mchana, ametafuta katika pesa, maisha, amehangaika huku na kule, alipofika usiku kaota kaokota burungutu la pesa. Sasa haya si ya kwako ya mchana, yale ya mchana uliyoyaota ndo ambayo unakuja kuyaona wakati wa usingizi wako. Umeota wewe kuna mwanamke kakushughulisha sana, unamtaka umuoe lakini hakutaki.
Sasa umeota usingizini umempata, alafu unatoka unasema ndoto yangu ya kweli nimempata. Hii bado. Hizi ni fikra zako ulizokuwa nazo mchana, umezunguka nazo, kwa hiyo bado hazijakuwa zina maana katika ndoto. Tumefahamiana vizuri eh? Kundi la kwanza tumesema ahawilu shaitani, kaitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, vitisho vya sheitani. Kundi la pili ni afkar ambazo mtu yuko nazo. Kundi la tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa minha juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. Hii ndio yenye maana na yenye faida kwa mwanadamu akiiota, kwa sababu katika kuota kila mtu Allah kamjalia na namna yake. Kuna mtu analala kila siku anaota, mashaallah alayhi, kila siku anaota, kila siku ana ndoto kaiota, na akiamka akiendelea kulala ni kama episode inaendelea, kipande kilipoishia kwenye ndoto iliyopita kinaendelea, istimrar. Wako hao. Na kuna mtu ambaye yeye huota mara moja moja, mara moja moja sana, anaweza kupita wiki akaota mara moja, mwezi. Kuna mtu mwingine ndoto zake za taabu zaidi, yani kuzipata pia za taabu. Na pia katika ndoto ziko zile ndoto ambazo tulizosema za kishaitani, mtu anaota amejimai na akiamka kweli amejimaa, shaitani kamchezea. Sawa. Kwa hiyo ndoto ziko katika migawanyiko mitatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ameizungumza. Unajua watu wengi hudhania ya kwamba ukizungumzwa ndoto basi itakuwa labda kuna mganga fulani ndiye anayezungumza masala ya ndoto. Ndoto ni moja katika mambo muhimu sana katika Uislamu, muhimu sana, na ni mambo ya muhimu pia watu kuyajua. Ujue kwamba hii ndoto nimeota ni vitisho vya sheitani, kaamua kuja kuniletea vitisho, au nimeota ni afkari zangu ambazo nilizokuwa nikiwaza mchana nikihangaika na maisha, au ndoto hizi zilikuwa ni za kweli, ni juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa, ni sehemu ya ile ambayo iliyobakia. Tumeambiwa kwamba utume umekwisha, lakini vilivyobakia ni nini? Mubashirat. Mubashirati iliyobakia maana yake ni arruya saliha, ndoto zilizokuwa njema ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arruya thalathun fabushra min Allah wa hadithun nafs wa takhwifun min ash-shaytan. Hii ikazungumza kwa mukhtasari zaidi. Ndoto ziko za aina tatu. Ndoto ya kwanza ni bishara itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, taarifa Allah anayekupa, iwe mbaya iwe nzuri, lakini anakupa taarifa hiyo. Hiyo ni maana ya kwanza ya ndoto katika ndoto tatu. Ndoto ya pili, hadithu nafs, ni mambo yako ya kwenye nafsi yako, mazungumzo yako ya nafsi yako, mihangaiko yako. Umeota umegombana na mtu, alafu baadaye ukaota usiku umempiga ukamuua. Haujamuua wala haina maana, kwa sababu uligombana naye. Yako kwako hayo mambo katika nafsi yako yamekushughulisha mpaka yanakuja usingizini. Na hii itakupa mfano mmoja ili uelewe zaidi. Zamani, sijui sasa hivi, maana watoto wa zamani na watoto wa sasa tofauti. Zamani watoto walipokuwa kipindi kile TV zinaanza zile za black and white, walikuwa wazee hawataki waangalie zile filamu za kutisha. Athari yake ilikuwa nini? Kile anachokiona anakwenda kufanya nini? Kukiota usingizini, atapiga makelele. Sijui sasa hivi kama ni digitali au vipi, lakini watoto wa zamani walikuwa kile wanachokiona cha kutisha wanakwenda kufanya nini? Hali hii ndio anayozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hadithu nafsi, ni mazungumzo yako wewe, ni mambo yako wewe ya rohoni mwako ambayo yaliyokutokea mchana wako uko macho, ndio yale ambayo yanayokwenda kutokea katika usingizi. Ama ya tatu katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema takhwifu minash shaitan, ni vitisho vya shaitan. Fa in raa ahadukum ru'ya tu'jibuhu falyaqussu insha, mmoja wenu anapoota ndoto Inayomfurahisha, basi aihadithie kama atapenda. Wa in raa shay'an yakrahu fala yaqussuhu ala ahadin waliyakum yusalli, na pindi akiona ndoto ambayo imemtisha basi asimhadithie mtu. Ndoto ambayo imemtisha au imemchukiza asimhadithie mtu, bali anachotakiwa kufanya waliyakum yusalli, asimame akasali. Tumefahamiana? Asimame akasali. Hili fundisho la pili. Fundisho la kwanza tumelisoma, Mtume anasema nini? Mtu akiona ndoto ambayo imemtisha ageuke upande wa kushoto, afanye nini? Ateme. Sio kutema mate kabisa, kama hewa. Sawa? Tema upande wako wa kushoto. Ya pili tunaambiwa asimame akafanya nini? Akasali, kwa sababu hiyo ni sheitani anataka amchezee. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kawaida yake, kuna wakati anakaa na masahaba anawaambia, man raa minkum ru'ya falyaqusuhu alaina, miongoni mwenu aliyeota ndoto atuhadithie. Nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam ampe maana ya ndoto yake. Sasa siku moja alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa. Mtume alipotangaza hivyo akamwambia, ya Rasulullah, inni raaitu fima yara naim, ewe Mtume wa Allah, mimi nimeota kama vile ambavyo anavyoota mtu ambaye kalala. Kaanna rasi qutia, nimeota kichwa changu kimekatwa. Tuko pamoja? Kichwa kimekatwa. Andhuru ilayhi biihda ainai, nikawa nakiangalia. Fadhahika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akacheka. Unajua kwa nini kacheka? Macho yako wapi? Macho yako wapi? Kakatwa kichwa, alafu anasema akawa anafanya nini? Anakiangalia kichwa chake kilivyokatwa. Fadhahika sallallahu alaihi wasallam, Mtume akacheka. Inni ara fima yara naim, mimi nimeota usingizini. Kaanna rasi qutia, kama kwamba kichwa changu kimekatwa, nimekatwa kichwa. Andhuru ilaihi biihda ainai, na kiangalia kwa moja ya jicho langu, kichwa kile kimekatwa. Mtume akacheka sana. Fadhahika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume akamwambia, waqala biayatihima kunta tandhuru ilayhi, unaweza kunieleza kwa jicho gani ulikuwa ukiangalia kichwa chako? Kwa jicho gani ulikuwa ukiangalia? Manake macho yako kwenye kichwa kilichokatwa. Sasa wewe ulikuwa ukikiangalia kichwa kwa jicho gani? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yatahaddathanna ahadukum bitalaubi shaitani bihi fi manami, asihadithie mtu vitu ambavyo sheitani anamchezea katika usingizi wake. Tumefahamiana vizuri eh? Usije ukahadithia vitu vya kipuuzi vya kishaitani, achana navyo. Hizi ndizo ambazo tuliambiwa ahawilu shaitani, vitisho vya kishaitani, takhwifu shaitani, vitisho vya kishaitani. Ukiota umestuka, basi wewe geuka upande wa kushoto, tema mate. Kama usingizi umekata, katie udhu uswali. Kama usingizi bado upo, endelea. Lakini ndo kuna wengine maskini sheitani wamewaandama, yani kama drama zinaletwa zile episode, yani kakata hapo inakuja tena anaendeleza, anastuka tena. Sasa ikiwa inakuja kama drama, wewe kasali tu, achana na huo usingizi. Utakutia unyonge, utakutia huzuni, utakuwa hauna maana kwako. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoipata ndoto hii kacheka, kwa sababu sheitani amemchezea. Na zipo ndoto nyingi tu ambazo mtu anaota za ajabu ajabu, sheitani anamchezea. Japokuwa katika ndoto ziko ndoto za kichawi. Unaamka kutoka usingizini, umeota wewe umefanyishwa kazi, na umeamka unajiona kabisa mwili umechoka, umefanyishwa kazi. Tumefahamiana? Ziko ndoto za kichawi. Umeota wewe labda umenyolewa nywele zako, na wewe ulilala nywele zako ziko sawa, na umeamka asubuhi ukakuta nywele zimenyolewa. Tumefahamiana vizuri? Watu wapo na wanafanya mambo yao. Kuna mmoja yeye aliota aliamka asubuhi, sio kuota, yeye aliamka asubuhi Akakuta nywele za siri zimenyolewa. Sana shangaa, anasema nimwambie mke wangu, nani kaninyoa? Na pale wakati anafikiria, akaenda sehemu ya chumba chake mwenyewe kumfungwa, akakuta pembeni kaekewa zile nywele zipo na kiwembe kilichotumika. Wakati anashangaa akafikiria, sasa wacha nimwambie mke wangu, inawezekana kuna mambo mengine lazima tushauriane. Mwanamke naye kuambiwa, anasema na mimi pia nimenyolewa. Mabingwa ya? Wote wawili bwana, wote wawili wamezikuta na viwembe vilivyotumika vimewekwa na wenyewe walikuwa wamelala. Kwa kuna watu ambao tunaota usingizini vitu vingine vya ajabu, lakini kuna vingine vya kichawi. Unalala unaamka unaviona kama vilivyo. Umeota umepigwa kofi, alafu unaamka unajiangalia kwenye kioo na athari ya kofi vile vile. Kwa hiyo ziko ndoto za kichawi na ziko ndoto ambazo za kishaitani, vitisho tu vya kishaitani. Umeota umepata shida, lakini umeamka hakuna lolote. Umeota umeangukia mamilioni ya pesa, mashallah, sema nimeshinda, lakini kumbe fikra zako za mchana ulikuwa ukitafuta, umehangaika, umewaza mawazo mbalimbali, umekwenda na mawazo yako, hazikuwa ndoto, bali ilikuwa ni mawazo ambayo uliyoyaota. Kwa hiyo Mtume akamfundisha huyu, anamwambia ndoto yako, ndoto ambayo uliota kutokana na vitisho vya sheitani au michezo ya sheitani, basi usimhadithie mtu yeyote. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani, katika maneno ambayo aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bilhaq, kwa hakika Allah amesadikisha ndoto ya mtume wake kwa haki. Kwa zipo ndoto ambazo zinazokuja kwa haki, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza ndoto za ukweli, ikiwepo ndoto ya Nabii Ibrahim, Nabii Ismail kwa mwanawe. Anasema inni ara fil manami anni adhbahuk. Nabii Ibrahim anasema nimeota usingizini kwamba ninafanya nini? Na kuchinja. Hivyo hivyo Nabii Yusuf naye aliota, inni raaitu ahada ashara kaukaba, nimeota nyota 11, washamsa walqamar, na jua na mwezi, raaituhum li sajidin, nimeviota vyote vikiwa vinanisujudia. Ndoto ya kweli. Lakini pia kumbuka Nabii Yusuf alikwenda akakutana na ndoto mbili katika jela kule, sawa, na zote akazitafsiri. Alipotoka hapo ikamtoa tena ndoto ambayo alikwenda kuitabiri au kuitolea tafsiri, ndoto ya mfalme ya wale ng'ombe walionenepa na ng'ombe ambao waliokonda. Kwa hiyo ndoto zipo za kweli na zipo ndoto ambazo ni michezo ya sheitani. Na mtu ukishindwa kujua ndoto yako haimaanishi kwamba wewe ndio umekosa faida au fadhila ya ndoto yako. Jipe bishara njema. Na si kila mtu anayejua kutafsiri ndoto, na si kila mtu anasimuliwa ndoto yako. Usimsimulie ndoto yako isipokuwa muhibba, na wala usimsimulie ndoto yako isipokuwa aliman birruya, mtu ambaye anazijua ndoto. Wakati wa Nabii Yusuf walipoambiwa wale, haya ndoto hii, ng'ombe hawa waliokonda na walionenepa, wakasemaje? Qalu adghathu ahlam, kwa sababu hawajui. Alipokuja mwenye kujua akawaambia a, zina maana, na maana yake ikawa ndivyo hivyo hivyo ambavyo alivyozungumza Nabiullahi Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Ndoto zina nafasi kubwa katika Uislamu. Yaqulu al-Habibu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, lam yabqa ba'di min an-nubuwati illa al-mubasharat. Qalu wama al-mubasharatu ya Rasul Allah? Qala ar-ru'ya as-salihah. Kwa kuwa zina nafasi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza akasema, hakukubaki katika utume vitu ambavyo vitakavyofaidisha watu na kuwanufaisha watu isipokuwa kilichobaki ni mubasharat. Alipoulizwa mubasharati ni kitu gani ya Rasulullah, akasema ar-ru'ya as-saliha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiota, yeye mwenyewe alikuwa akiota ndoto. Kama ndoto ya kwanza tulizungumza, aliota akiwa ikatajwa ndani ya Qur'an, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bilhaq, kaota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na alikuwa akiwafundisha watu kwamba yoyote ambaye anayeota ndoto Basi akiikuta ndoto hiyo ni nzuri, falyahmadillaha alaiha, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa uzuri wa ndoto hiyo. Fa idha raa ghaira dhalik, akiota tofauti na uzuri, yani ndoto mbaya, mimma yakrah, falyastaidh billah, aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim min sharriha, kutokana na shari yake. Lakini pia wala yuhaddith biha ahadan fa innaha la tadhuru, asije akamhadithia mtu yoyote kwa sababu ndoto hiyo haimdhuru, haitomletea madhara yoyote. Kila mmoja anaota, iwe kwa nadra, iwe kwa mara kwa mara, lakini kila mmoja anaota, na tujue ya kwamba ndoto zimegawanyika katika makundi matatu. Lakini pia kuna katika kujua ndoto kunatumika kawaidu tafsir ruya, kuna zile ile misingi ndoto zinatafsiriwa kupitia nini? Kwa sababu hayupo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimeota ndoto, tafsiri yake nitaipata kupitia wapi? Au anayenitafsiria ananitafsiria kupitia wapi? Au kuangalia vigezo gani? Arruya ilmun min ulumi lislam, ndoto ni elimu katika ilmu za Kiislamu. Wa idha mastaftaka ahadun fi tafsiri ruya fa'lam annaka amama fatwa shar'iyya. Anapokupa tafsiri mtu katika ndoto yako katika Uislamu, anahesabika huyu mtu yuko katika fatwa ya kisheria. Kwa hiyo akija mtu akikwambia jambo katika ndoto, usirukie kumjibu, kwa sababu hii ni fatwa ya kisheria, na wachache waliopewa maana ya ndoto kujua, kwa sababu ndoto zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nitakupa mfano. Wakati mmoja bwana mmoja alikwenda kwa mwanachuoni akamwambia, mimi nimeota ninatoa adhana, nimeota ninatoa adhana. Akamwambia, wewe satahuju kariban, muda mchache utakwenda hija, wewe utakwenda kwa hija. Muda kidogo akaondoka yule bwana, yuko na wanafunzi wake. Akaja mwingine akamwambia, nimeota usingizini natoa adhana. Wa kwanza kaota nini? Naam, wa kwanza kaota anatoa adhana, na huyu wa pili anasema kaota anatoa nini? Akamwangalia akamwambia, anta sariq, mwizi wewe. Wa kwanza kaambiwa nini? Satahuju qariban, utakwenda kuhiji Maka karibuni tu. Wa pili kaambiwa we mwizi. Baada ya muda yule akaenda hija, na baada ya muda huyu kakamatwa wizi. Akaulizwa, kwa nini ndoto ikawa moja lakini tafsiri zikawa tofauti? Akamwambia, wa kwanza nilipomwangalia nikakumbuka maneno ya Allah, faadhana, nasema wa adhanu min Allahi bilhajj waadhin fi nnasi bilhajj waadhin fi nnasi bilhajj, watolee adhana, adhin, watolee tangazo watu kwa ajili ya hija. Huyu anakwenda hija, na kweli kaenda hija. Wa pili umepataje? Anasema faadhana muadhinun ayatuha alairu innakum lasariqun, akatangaza mwenye kutangaza, akatoa adhana mwenye kutoa adhana, hakika yenu nyinyi ni wezi. Na ndani akapatikana nani? Mwizi. Yote katika sigha ya Qur'ani, yote imekuja adhan, waadhin fi nnas waadhana muadhinun, akatangaza mwenye kutangaza, kwa sababu ukisikia muadhin ni mtu ambaye anayewaita watu, anayetangazia watu. Yule anayetoa adhana maana yake anatoa wito wa watu kuja kusali. Kwa hiyo unaweza ukaiona kwa sura tofauti. Shekhe wangu siku moja akaniambia jambo, ananiambia kuna bwana mmoja yeye aliota anakula yai. Alipoota yai hili akaenda kwa shekhe wake akamwambia, bwana, mimi nimeota ninakula yai, lakini ajabu nikishalimenya nakula ule weupe wa yai, kiini naacha. Kwa mimi na wewe tusiojua, sema da, huyu jamaa labda ana mpango wa kufuga kuku, au sio? Labda ana mpango huyu, au kuna mambo mazuri yanakuja mbele yake. Kumbe tofauti ilikuwa.
Aliyemtafsiria akamwambia, umeotaje? Unamenya yai unakula ule weupe, kiini unakiacha. Wewe mwizi wa sanda, mwizi wa na ndivyo hivyo hivyo. Maana kana kwamba anaoneshwa lile yai, kile kiini ndo maiti, ule weupe ni sanda, mwizi wa sanda wewe. Na ndio tafsiri iko hivyo. Kwa hiyo ndoto kuna watu maalum wanaotafsiri, sawa? Hata tukifika kwenye maswali usikwambia nimeota hivi, hiyo ya kwako, wala sikujibu, sie mie. Hao watu maalum wako wachache, na wakijibu wanachukua uzito wa kisheria kwamba wanatoa fatwa, kwa sababu wakikosea adhabu na ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala kubwa kwao, wanawapoteza watu. Kwa hiyo ni watu maalum, na ndio maana ukiiona kuna wakati unaona mbona kama inatafsirika hivi, mbona inatafsirika hivi, kwa sababu Allah kawachagua watoe tafsiri ili kwa watu ziwafike tafsiri hizo. Ikiwa ni nzuri wajue kwamba kuna jambo zuri lilawakuta, na ikiwa mbaya wajiandae na hilo baya ambalo linalokuja. Kwa hiyo mtu ambaye anayetafsiri ndoto pasi na elimu, basi huyo faliyatabawa maq'adahu minan nar. Ndoto zina kanuni. Alqaidatu alula kitabullah, kaida ya kwanza, kanuni ya kwanza, ndoto inatafsiriwa kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Walqaidatu thaniya sunnatu rasulillah, kaida ya pili, ndoto zinatafsiriwa kupitia sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa naambia, umemkuta mtu wako wa vibarazani, umefika anakuambia nimeota mimi nimevalishwa nguo nyeupe, anambia utakufa, umevalishwa sanda hizo. Mtu wa vibarazani hajui aya, hajui hadithi, hajui chochote, wala hajui uzito wa ndoto. Kwa hiyo kaida ya kwanza ni kitabu cha Allah, na ndio maana yule tulomtaja anasema akatumia aya mbili, faadhana muadhinun wa adhin binnasi fil hajj, kazitoa ndani ya Qur'ani ndio akatafsiri ndoto hiyo. Kaida ya pili tukasema ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaida ya tatu ni az-zaman, zama gani unatafsiri ndoto. Ndoto zinakwendana na zama. Kaida ya nne ni almakan, sehemu gani ndoto imeotwa, sehemu gani. Tumefahamiana? Walqaidatu alkhamisa alasmau wa ma tahtawi min makhaliq, majina uliyoyaota kwenye ndoto na vile ambavyo vinavyozungukwa na viumbe waliokuwa na majina hayo. Haya yote inshallah tutakuja kuyatolea mifano ili kila kimoja ukielewe katika hizi kaida za ndoto. Twendeni tukaangalie katika ndoto, miongoni mwa ndoto ambazo zimetafsiriwa. Yeyote yule ambaye anasema, mmoja katika wasomi kaeka kaida, anasema yeyote yule ambaye atakayeota kwamba yeye anapanda jahazi katika bahari, basi achukue bishara njema kwamba yeye amepata mafanikio kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye kaokoka. Min aina lana hadha, kaitoa wapi hii katika Qur'ani? Anasema fa anjainahu wa ashaba safina, tukamuokoa na watu wa safina. Tumefahamiana? Kaitoa kanuni kwa kupitia zile kanuni. Farukubu safinati fil bahri najat min hammin wa ghammin wa huznin wa karbin, kupanda katika safina ni kuokoka kutokana na stresi na mawazo na huzuni na shida. Wa man raa fil manami anna samaa tamturu alayhi, na yule ambaye atekeota usingizini kwamba mvua inamnyeshea, fa alayhi an yubadira bitauba, haraka akimbilie kwenda kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhunubuhu kad kathurat, madhambi yake yamekuwa mengi. Kaota usingizini, mvua inamnyeshea, mvua inanyesha inamruanisha. Asiwe alikuwa na mawazo, tukumbuke hilo, asiwe kuwa na Mawazo, ana shamba lake, mimea inakauka, maji hamna, kakaa stress, anawaza, anaomba ya Rabbi lete mvua, akaota usingizini mvua imemnyeshea, bado haijakuwa maana, kwa sababu kalala na stress za mvua. Lakini yule sudfa tu kalala kaota mvua inamnyeshea, huyu wanasema katika kaida, mvua inamnyeshea ana madhambi, arudie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa amtarna alaihim matara saw fa saa matarul mundharin. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia kwa wale ambao aliwaonya. Fa amtarna alaihim matara fasaa matarul mundharin, tukawapiga na mvua na ikawa mbaya mvua ya kuwapa watu indhar kwa kile wanachokifanya. Kwa hiyo mvua hii ambayo imemnyeshea mtu akiwa usingizini, kwa kupitia aya hii aliyeweka kaida, anasema hii ni mvua ambayo inamuonesha mtu, inampa bishara kwamba wewe dhambi nyingi, rudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah aliwanyeshea mvua watu, aliteremsha mvua ikawanyeshea watu, alafu akawaambia hii nawapa kwa ajili ya kuwaonya nyinyi. Kwa hiyo zipo ndoto ambazo zina maana kupitia Qur'an, lakini pia zipo ndoto ambazo zina maana kupitia sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja kaamka akasema, laqad raaitu fil manami kaanni ashrabu kadhan min laban, nimeota usingizini nikiwa na chombo cha maziwa ninakunywa. Falamma shabi'tu min ash-sharab, pindi nilipotosheka na kunywa yale maziwa, fil qadah, katika kile chombo, baqiyatu laban fa'ataituha Umar ibn al-Khattab fasharibaha, yale maziwa yaliyobakia kwenye chombo nikayachukua nikampa Umar akayanywa. Ndoto kaiota nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an ta'wili hadhihi ar-ru'ya, Mtume akaitolea tafsiri ndoto hii. Madha yakunu sharabu laban fil manami ya Rasul Allah, kitu gani kinakuwa maana yake mtu kunywa maziwa akiwa katika usingizi? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, al-ilm, elimu. Ukinywa maziwa maana yake wewe mtu ambaye utaipata elimu. Usiwe na mawazo ya maziwa. Umenyimwa maziwa mchana, umeyakosa, umeyatafuta, ulikuwa na hamnayo, au ukiota wewe sie kabisa, ije sudfa. Sawa? Maana kuna mtu mwingine ana hamu ya maziwa akayatafuta, basi kaja kuyaota usingizini, nimekunywa pipa zima la maziwa. Wewe sie. Ni yule ambaye kaota kikawaida, hakuwa na mawazo yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, al-ilm baqiyatun min al-labani fasharibaha Umar, imebakia katika hiyo ilmu ambayo ni yale maziwa yaliyobakia, ilmu hiyo akaipata nani? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Wallabanu fil manami ilmun yamnahuhu Allahu man yashau min ibadi, na maziwa ambayo anayanywa mtu akiwa usingizini ni ilmu ambayo Allah humpa yoyote amtakaye katika waja wake. Wa Umar kana jadiran bihadha alilm, na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa ni mtu ambaye kaipata hasa ilmu ya ndoto, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna fikum muhaddithin wa inna minhum Umar, hakika kati yenu yupo mtu ambaye ni muhaddith wa ru'ya, mufassir, muabbir wa ru'ya, na katika hao watu ambao wapo katika umati wenu, wako miongoni mwenu, yuko Umar. Mtume kamuota sehemu ya maziwa aliyokunywa yeye, yaliyobaki kampa nani? Kampa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Na ndio maana katika sifa za Sayyidina Umar, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar rajulun dharaba Allahu ala qalbihi wa lisani, Umar ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amepiga katika moyo wake muhuri na amepiga katika ulimi wake muhuri, elimu. Kwa nafasi ya kipekee. Na Umar alikuwa akiitumia nafasi ya ndoto ambazo alizokuwa akiziota, kwa sababu kapata miongoni mwa vile ambavyo alivyovipata kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara moja amelala Sayyidina Umar. Alipolala, alipoamka akasema, bainana ana naim, tulipokuwa tumekwenda kulala la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndoto nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuota Sayyidina Umar, anasema bainana ana naim raaitu qasran min qusuri aljanna, wakati nilipokuwa nimelala Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema niliona jumba miongoni mwa majumba ya peponi. Nilipoliona jumba hili, wa amamaha huriya tatawadha, mbele yake kulikuwa kuna mwanamke wa peponi akiwa anatia udhu. Allah atupe wanawake wa peponi. Usikodoe macho, hawa wanataka jitihada. Ukiwataka wa peponi achana na kufanya mabaya kwa wanawake wa duniani, hapo utafanikiwa. Lakini ukitaka usiwapate, basi hali ni hiyo. Na moja katika kuwapata wanawake wa peponi anasema kuwa mtulivu katika ibada yako, sio na haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza kitu akasema, anapomaliza mmoja wenu kusali kisha akawa kaomba dua, basi hakuomba hata ya Rabbi tupe au mahurul ain wa peponi. Anasema wale mahurul ain wanakuwa wamekusanyika sehemu moja, anasema huyu hatuhitaji sisi. Sasa wewe ukimaliza kuswali huyu muondoka, unawakosa wangapi? Nakumbuka kuna bwana mmoja, Mungu amrehemu, alishafariki. Ilikuwa tukiomba, tukimaliza kula tunaomba dua. Sasa nikimaliza ile dua ananiambia, Sheikh, sijasikia hurul ain. Kumbe mwenyewe anafuatilia, na akiisikia ile amina inakuwa kubwa zaidi. Amin. Ala. Wewe unafikiri wa mchezo? Wa hurun ain kamthali lu'lu'il maknun jazaan bima kanu ya'malun. Hurun ain kaamthali lu'lu'il maknun, kama lulu iliyochanua. Watapewa kina nani? Watapewa waumini, jazaan bima kanu ya'malun, ni malipo kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Sasa utafanya mabaya upewe hurul ain wapi na wapi? Wanawake wa peponi Allah anawasifu, anasema wakawaiba ataraba wakasan dihaqa la yasmauna fiha laghwan wala kidhaba. Wanawake bwana wametulia, vifua vimesimama, mambo yao mazuri, yani ukiona we mwenyewe unafurahi, umeandaliwa wewe. Lakini jazaan bima kanu ya'malun, ni malipo kutokana na yale ambayo wanayofanya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nimeota jumba la peponi. Jumba hili la peponi nikamuona mwanamke wa peponi. Mwanamke huyu wa peponi akiwa nje ya ile nyumba, mbele akiwa anatia udhu. Fasaltuha qasru man hadha, Mtume anauliza usingizini. Na sisi tumekumbuka kwamba katika darasa tulizopita tulizungumza kwamba waruya al-anbiya haq, ndoto za mitume ni haki. Sasa akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, jumba la nani hili zuri linapendeza? Akaambiwa qasru Umar ibn al-Khattab, jumba la Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Anasema falamma asbaha, pindi alipopambazukiwa na asubuhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na hii ndoto, akamhadithia Umar. Lakini anasema kumwambia Umar baada ya kumhadithia, akamwambia nilipoambiwa jumba lako, basi mimi niligeuza uso wangu kuogopea wivu wako. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema nimeoneshwa, naambiwa jumba la Umar na ule huru laini nimemuona, nikageuza uso wangu, wallaitu mudbira, nikageuza uso wangu. Kwa nini umegeuza uso wako? Anasema nimegeuza kwa sababu ya wivu wako Umar. Sayyidina Umar akamwambia, mimi nina wivu na wewe ya Rasulullah, mimi nitakuwa na wivu na wewe? Tayib, ndio. Kwani wewe ukiona mke wako kakodolewa macho huna wivu? Lazima una wivu bwana, na asiyekuwa na wivu haendi peponi. Ukijiona sio, kuna wivu alafu kuna kitu chengine wanaita Naita nini? Kuna neno wanaita wenyewe, lakini inakuwa ni kero fulani. Maana kuna wivu na kuna hilo kero. Sasa uwe wivu. Wivu ni wewe kuona hutaki kumuona mkeo katika mambo ya haramu, mambo machafu. Wivu ni kuona ya kwamba wewe unafanya ibada na mkeo afanye ibada, unafanya mazuri na yeye afanye mazuri. Wivu ni kuona ya kwamba wewe unatoa sadaka na mkeo atoe sadaka, wewe unasaidia na yeye asaidie. Sio wivu wewe ni kuwa mkali mkali pale nyumbani na vitu vya ajabu ajabu vya ovyo ovyo eti una wivu. Wivu huo hakuna. Wivu ni kuona ya kwamba kuna vitu vigeni vinaingia nyumbani, lazima useme, lazima uzungumze, na si kwako, mpaka kwa watoto. Simwache mtoto wako ana vitu vya ajabu anafanya pale nyumbani, wewe umetulia. Kuwa na wivu. Asiyekuwa na wivu haipati pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuwa na wivu. Saad siku moja aliwaambia wenzake, anawaambia mimi nikimuona mtu kasimama na mke wangu, kata kichwa chake. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale mabwana wakastuka, wakaenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Saadi anasema akimuona mtu kasimama na mkewe, kata kichwa chake. Akamwambia, nyie mnashangaa, ataajabuna min ghirati Saad, mnashangaa wivu wa Saad, mimi ningefanya zaidi ya hivyo. Mtasawar, Mtume anasema zaidi ya hivyo vipi? Hichi alichosema Saadi kwamba atakata kichwa, Mtume anasema mimi nina wivu kuliko yeye, nafanya zaidi ya hivyo. Simamaje mtu na mke wangu? Anaanzaje kuzungumza? Anaanzaje kumkamata? Mimi nimekaa. Bwege wa aina gani? Upumbavu wa aina gani? Lakini kuna watu wengine wanaona kawaida tu, hakuna neno. Yaani mtu haoni wivu. Kuna wakati katika baadhi ya mazingira mabaya mabovu anamwacha mkewe anakwenda. Kuna siku moja mlango unagongwa, jamaa anamwambia mkewe, kasikilize nani anagonga. We mwanaume toka, kasikilize nani anagonga. Sasa unataka wewe aende mwanamke ili iweje? Kwa hiyo wivu ni sehemu ya watu kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haingii peponi mtu ambaye hana wivu. Lazima kuwa na wivu, lakini uwe wivu isiwe kero. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza, anamwambia Umar, nimegeuza uso wangu, wallaitu wajhi anha hatta la tagharu alayya ya Umar, niligeuza uso wangu nisimwangalie yule mkeo wa peponi ili usije kuwa na wivu na mimi. Huyu ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anatuambia adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, amenifundisha adabu Mola wangu na ikawa adabu aliyonifundisha ni nzuri. Yani mpaka kwenye ndoto Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haangalii wanawake. Sikwambii yeye, yeye ndiyo hivyo, kalelewa hivyo. Sisi tuko macho, na kama mtu ndio tuko hivyo katika ile hali tunaambiwa ndoto zinadanganya. Ikiwa mtu muongo na mtu akiwa na mambo yake ya ovyo ovyo uongo uongo, maana ndivyo atakavyoviota. Sidhani kama mtu akiota ndoto ya mwanamke katika usingizi kama hatokodoa macho kama yuko macho, maana kitatokea hivyo hivyo. Kile kile kinachokuja nani katika hali ya yakadha, kuna wakati kinakuja vile vile katika kazi yako kukodoa mimacho tukiwa na wanawake, mpaka kwenye usingizi utakuja kumuona mwanamke na utabaki unakodoa mimacho, mzuri huyo, miudenda inakutoka huko ndani ya usingizi, kwa sababu ndiyo desturi na kawaida yako. Sasa desturi ya mtu inachukua na mazingira anapokwenda, na ndio maana tukasema ya kwamba Mtume anatuambia asdaquhum ru'ya asdaquhum haditha, wale ambao wa kweli mazungumzo yao ya kweli, wanazungumza vitu vya ukweli, hata ndoto zao zinakuja ndoto za kweli. Maana yake mtu mwenye vitu vya ovyo, athari za ndoto zake zinaingia. Yaani ndoto anazoziota mtu zinakuja na athari ya vile vitu ambavyo anavyoishi navyo. Ukiwa muongo utaota vitu vya uongo, na ukiwa ni mtu ambaye unaipenda penda vitu vya hovyo hovyo, kamari kamari, wewe vitakuwa hivyo hivyo vinakuja usingizini. Unapenda kuangalia wanawake, wakija wanawake utabaki huko huko usingizini unaangalia mpaka miudenda inakutoka, kwa sababu ni kawaida yako kuangalia wanawake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa kafundishwa adabu hata ndani ya usingizi, alipomuona mke wa Umar peponi, Wallaitu wajhi anha hatta la tagharu ya Umar, niligeuza uso wangu kuto kumwangalia mwanamke huyu isije kuwa Umar ukapata wivu kwamba mimi nimemwangalia mkeo peponi. Umar anamuuliza, atagharu alayya ya Rasulullah hata ant, hata wewe ya Rasulullah unanionea, nitakuonea wivu mimi? Agharu alaik, mimi nitakuonea wivu wewe? Siwezi kufanya hivyo. Lakini wivu ni sehemu na ni nafasi ya mwanaume, anatakiwa awe na wivu. Katika watu ambao waliokuwa mashuhuri sana katika watu waliopita waliokuwa wakitafsiri ndoto, alikuwa bwana mmoja anaitwa Said ibn al-Musayyib rahimahullah, mmoja katika tabi'in. Katika visa ambavyo vya ajabu vilizungumzwa kuhusiana na kutafsiri kwake ndoto, siku moja akiwa amekaa katika sehemu zake, akaja bwana mmoja anaitwa Umar ibn Habib, akakaa pamoja naye. Ghafla kaingia mtu akamwambia, ya Aba Muhammad, ewe Aba Muhammad Said, mimi nimeota usingizini ndoto ya ajabu, nahitaji kutoka kwako nitafsirie. Nimeota usingizini ya kwamba kuna mtu anaitwa Abdul Malik ibn Marwan, alikuwa ni khalifa wakati huo. Huyo Abdul Malik ibn Marwan, nimeota mimi nimepambana naye, lakini akaniburuza katika nguzo na akaja akanifunga katika nguzo nne, arbaati autad, katika nguzo nne. Said ibn al-Musayyib akamwangalia akamwambia, ma anta raaitaha, ndoto hii hujaiota wewe. Anamwambia mimi nimeiota. Akamwambia sikwambii maana yake mpaka uniambie nani kaota. Hujaota ndoto hii. Angalia Allah aliyowapa elimu, anajua hata ukija kumdanganya kwenye ndoto anakuambia wewe siye kabisa. Niambie nani kaota ndoto hii. Yule bwana akamwambia, sasa nitakwambia, nimetumwa kuileta ndoto hii kwako. Abdullah ibn Zubair ameota, wa ba'athani ilaik, amenituma kwako nije kuipata tafsiri yake nimpelekee, sio mimi. Na huu ni mtihani mkubwa. Kuna wakati mwingine mtu anakwenda hospitali alafu anasemaje, mimi naumwa, ha? Naumwa mimi. Kumbe anayeumwa yuko nyumbani. Nini hataki kumsumbua, anajipeleka yeye. Sasa akieleza maelezo ya mgonjwa, kuna wakati inawezekana ukashindiliwa sindano pale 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 pale, kwa sababu si ugonjwa wako utakuletea madhara. Na ndoto ziko hivyo hivyo, kama vile ambavyo mgonjwa, yani mgonjwa ndio anatakiwa ahusike na ugonjwa wake, ndoto ihusike na mtu wake ili apewe jibu limuhusu yeye. Sasa unapokwenda wewe ukasema mimi naumwa, ukataja dalili, yule anayekutibu akaona, anayetaka kutibu akaona dalili zote za ugonjwa unazo, akaona huyu wa kulazwa, huyu wa kutiwa drip, huyu wa kutiwa wa kupigwa sindano, atakufanyia wewe. Alafu sijui utaruka kwa namna gani useme ah, sio mimi bwana, ni sio umekuja wewe, ulijua utapewa vidonge tu. Kwa hiyo akamwambia ya kwamba hapana, ndoto hii si ya kwako, niambie ndio nitakwambia maana yake. Akamwambia ndoto hii ni Abdullah ibn Zubair ndiye aliyeota, kanituma nije kuileta ndoto hii kwako. Said ibn al-Musayyib akamwambia, nenda kamwambie ikiwa ndoto yake ya kweli, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asdaqur ru'ya bil ashar, ndoto za kweli sana. Ndoto zote za kweli zipo hata wakati mwingine, lakini ndoto za kweli zaidi ni zile ambazo watu wanaota usiku wa manane. Hizi mara nyingi zinakuwa zina siri kubwa. Akamwambia nenda akamwambie ikiwa ndoto yake ni ya kweli, la yaktuluhu Abdul Malik ibn Marwan, Abdul Malik ibn Marwan atamuua. Sikaota Abdul Malik ibn Marwan anapambana naye, huyo ndiye atakayemuua. Lakini pia Abdul Malik ibn Marwan, wala yakhrujanna min sulbi Abdul Malik ibn Marwan, na kutakuja kutoka katika mgongo, yani katika kizazi chake Abdul Malik ibn Marwan, arba'atun kullun yakunu khalifa, wote watakuwa makhalifa. Wa kana al-amru kadhalika, aliuliwa na ndivyo hivyo ambavyo ilivyokuwa. Walizaliwa watoto wanne ambao wote ni walikuja kuwa viongozi baada ya yeye kufa Abdul Malik ibn Marwan. Palipatikana Walid ibn Abdul Malik, palipatikana Sulaiman ibn Abdul Malik, wote hao ni katika watawala. Yazid ibn Abdul Malik, alipatikana pia Hisham ibn Abdul Malik. Hawa wote walipatikana katika mfumo huo. Kwa hiyo ndoto zinatafsirika, lakini pia ndoto zina watu maalumu ambao wanaozitafsiri. Inshallah kwa hapa tulipofika tutasimama, na inshallah sehemu ya pili ya mada hii itafata kesho katika kuiendeleza mada hii na kuona vingi ambavyo vinavyopita katika ndoto. Nataka nikate mada mahala hapa ili tupate kuendelea kesho, kwa sababu tumeandika katika matangazo yetu ina nafasi ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo tusimalize utamu wake na kesho tuupate zaidi, kwa sababu inapokwenda mwisho ndio nzuri zaidi. Tumezungumza katika zile kaida, tumezitaja mbili, sawa? Kaida au kanuni za kutafsiri ndoto, ima inatumika ndani ya Qur'ani, ima inatumika ndani ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ima inatafsiriwa kutokana na zaman, zama, ima inatafsiriwa kutokana na makan, eneo, ima inatafsiriwa kutokana na majina yaliyobebwa na viumbe au watu. Kwa hiyo hapa tumebakisha sehemu tatu, sawa? Eneo, zama, kupata mifano yake, lakini pia majina. Unaweza katafsiriwa ndoto kupitia jina. Natajwa jina alafu nimeota, mmemwota fulani, nani jina lake fulani, ukaambiwa ndoto yako maana yake fulani. Hiyo inatokea katika hali hiyo. Tumefahamiana? Haya. Kama kuna maswali ya darasa sawa, kama kuna maswali ya ndoto baki nalo. Ukiwa una swali nimeota hivi usiniambie, baki nalo, halina nafasi kwa sababu sitafsiri ndoto wala sina elimu ya kutafsiri ndoto. La, kama kuna swali katika yale yaliyozungumzwa, basi nafasi hiyo tunayo kwa dakika kadhaa kabla hatujaelekea katika sala.